Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nimepiga tu picha. Kuna shida gani?
Ah, sawa. Basi sawa.
Hebu Nimepiga naye.
Brown. Kwa hiyo kuuza wewe ufanya.
Ah, Mama Brown.
Nitakubutua. Kaa kimya.
Basi. Mama Brown.
Hivi hivyo watu unanifanyia hapa, unaona mimi nafurahia mimi.
Mic yangu utavunja sasa tafadhali. Mic yangu utavunja. Na, mama tafadhali naomba tumsikilize kwanza huyu hapa. Naomba umsikilize mama.
Sawa, usijali, mimi niko pamoja na wewe.
Dada, mwambie chochote, pata nafasi ya kuongea. Mama yupo hapa ambaye ni mke mwenzako, ongea.
Yaani hicho kitu ndo kinaniumiza kabisa yani. Ah! Sijui nianze kuongea naye kitu gani. Naona hadi aibu kwa kweli.
Ongea tu.
Labda tu niulize. Mama, Brown huyu kijana mdogo amekupa kitu gani wewe?
Swali zuri. Labda niwaweke wazi kitu ambacho mlikuwa hamkijui. Mimi Brown nilikutana naye chuo pale chuo kwao. Nilikutana naye vipi sasa? Nilileta vitu vya shule pale, vya chuo. Mi nasaidia kila sehemu, chuo, mashuleni, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nimepeleka vitu pale. Nilivyopeleka nikakutana na Brown. Aliniambia kwamba hana wazazi.
Eh?
Yatima.
Eh?
Aliniambia ni yatima.
Alikwambia yeye ni yatima?
Ndipo nilipovutika kumsaidia. Unajua sisi ni binadamu. Binadamu ndiyo anayekosea, unajua eh?
Ni kweli kabisa.
Sio mbwa wala kuku wala mnyama wa aina yoyote. Kiukweli mimi nikavutika naye. Nadhani vitu nilivyokuwa namsaidia ye mwenyewe alikubali kuwa na mimi. Hatukulazimishana kiujumla. Ni kweli nilikuwa naye. Na hata sasa hivi mkisema niachane naye naachana naye. Ila sitaacha kumsaidia. Sitaacha kumsaidia. Lakini kitu kingine mwandishi, ninachotaka kukuomba, haya mambo yasifike mbali, yawe yameishia hapa. Usirushe sehemu yoyote. Mume wangu yuko nje.
Yaani Kumbe una mume kabisa?
Nina mume na yuko kikazi Marekani.
Kwa miaka mingapi sasa?
Muda mrefu, ila anakuja na kuondoka.
Sasa mama, una mume huyu kijana wa nini tena sasa?
Ndio nishakwambia ibilisi. Japokuwa Waswahili wanasema ibilisi anasingiziwa. Sio kwamba anasingiziwa, asingekuwepo watu wasingefanya maovu. Umenielewa?
Wewe huyu kijana unampenda sana.
Na nitaendelea kumpenda.
Nini wewe mama? Hivi unajisikia kweli?
Sijui kama unanielewa ninachoongea. Kaa chini unisikilize. Nitaendelea kumpenda ila sitampenda kimahusiano. Nitampenda sasa kama mwanangu. Kivyovyote vile nitamsaidia chochote atakachotaka.
Kama mwanao na umeshamvulia nguo Mungu.
Ah, tusifikie huko.
So shida. Nishakwambia sio shida. Kuteleza sio kuanguka. Umenielewa? Na hata wewe si ajabu umeshamvulia mtu ambaye ni wa umri ulozidi mbele. Kwa hiyo usije ukanishangaa mimi. Usije ukanishangaa. Si ajabu na wewe ushatembea hata na wazee. Kwa hiyo mimi nasema haya yaishie hapa mwandishi. Mimi nimekiri kosa, nimekubali. Kwa sababu nikimwangalia mama yake pale kajiinamia kwa uchungu. Nikija nikimwangalia mchumba yake naye ana huzuni kubwa mpaka wamepigana.
Brown, usilie, usilie. Mimi naomba usigombane na mwenzio.
Mama, kwanza kwenye kusema hapo tusirushe, kusema kweli itakuwa uongo. Yaani niseme tu ukweli, na kama mume wako yupo Marekani na anaitazama hii video, ajue tu kama mimi nilikataa, kwa sababu lazima nitarusha.
Utarusha eh? Utarusha.
Nitarusha mama.
Rusha.
Nitarusha.
Rusha.
Haki ya Mungu.
Na nakwambiaje?
Nitairusha.
Kama hunijui,
kwa sababu kuna gharama zangu nimetumia hapa.
Ndio maana nakwambia kwa gharama yoyote unaotaka mimi nitakulipa, usirushe. Lakini kama unakuwa mkaidi, kama unakuwa mkaidi.
Mama, kwanza kitu ambacho mimi nimeona kutoka kwako, unajua nimuelewa sana. Niitikie kwanza, unajua nimuelewa sana.
Sawa, nakusikia.
Hivi unadhani kupitia hii video itaokoa vijana wangapi ambao nao wamezama kwa wamama?
Wengi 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 wengi.
Basi naomba niirushe ili ikasimame kama alama ya funzo kwa vijana wengine wajifunze kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo unataka urushe, si ndio?
Ndiyo mama.
Unataka urushe.
Lakini kurusha huku na kuomba.
Subiri, itafundisha vijana wengine wasifanye hivyo. Lakini tayari utakuwa umenivurugia maisha yangu, sio? Kama umevuruga maisha yangu, unaonaje na mimi nikakuvurugia ya kwako? Ili tuvurugiane.
Kwani mama, wewe si umesema mume wako mna ndoa ya mkataba?
Hapana, sina ndoa ya mkataba mimi. Tuna ndoa kabisa. Ndoa ambayo sio ya mkataba. Na labda niwaweke wazi, kweli ili ni kosa, lakini pia mimi nina watoto. Nina watoto. Na watoto wako nje wanasoma. Lakini huyu alivyonililia shida na kusema yeye ni yatima, nilipata nafasi ya kumsaidia.
Mama yuko tafadhali ngoja kwanza.
Anasema hivi.
Mama, kweli huyu ni yatima? Brown, wewe kweli ni yatima? Una baba wala mama?
Siko vizuri, siko vizuri.
Huyu yatima? Ni yatima huyu?
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa. Wewe Brown huna wazazi? Na huyu hapa ni nani?
Na baba yake yupo.
Babake yupo.
Mama, huyu ni yatima? Usikute ni yatima na si hatujui.
Samahani. Mama. Mama.
Yaani sielewi hata niweke wapi sura yangu. Na huyo babako akisikia haya mambo yaliyotokea, wewe yafanya wewe mtoto. Jinsi anavyohangaika na wewe usome, uwe sehemu maisha mazuri. Unakwenda kuchukua mama majitu mazima.
Mama, naomba unisamehe sana.
Kaanza matusi huyu.
Mama.
Kaanza matusi.
Kaanza ukweli, wewe ni kweli mtu mzima.
Mimi nitavuruga.
Brown, huyu ni bibi yako kabisa huyu.
Nitavuruga kila kitu.
Usifikie huko mama yangu.
Nitavuruga kila kitu kama mnijui.
Yaani unakuja kunidhalilisha mimi mama yako na kusema wewe ni
Huko mama
Mwambie asinikejeli.
yatima. Kweli Brown?
Sawa mama yangu, sawa.
Mwambie asinikejeli.
Sema umesikia mama yangu, ili kae vizuri wewe ungemwomba tu ile samahani kwamba bwana nisamee 1 2 3, ndio binadamu. Mara baada ya hapo mambo mengine yangeendelea.
Hivi yale niliyoongea hapa nyuma hapa nimesemaje?
Hujataja neno samahani Mama Brown.
Aha, sawa, samahani.
Muombe samahani.
Samahani.
Samahani nzuri yenye kueleweka. Tunajua ndio una jeuri ya fedha, ila fedha hazimziki mtu, fedha hazimbebi mtu akiwa anaumwa hoi hoi.
Ma Brown, naongea na wewe. Naomba nisamee kwa yote. Waswahili wanasema wema unaponza. Kwa hiyo nisamee. Nisamee kwa hilo. Na binti wewe uliogombana na mchumba wako, naomba nisamee pia. Naombeni mnisamee kwa wote kwa pamoja.
Hili halijaisha.
Halijaisha eh? Sawa. Mwandishi wa habari,
Halijaisha kabisa.
Muombe radhi. Mimi sio kwanza mimi sio mwandishi wa habari, sina
naomba nisikilize.
Yaani ndio kwanza linaanza.
ithibati. Mimi ni content creator. Na ndio maana naitwa King of Relationship Content.
Subiri niafikishe kwa babake.
Okay. Sawa.
Ila mimi niko upande wako, nipo pia upande wa mama pale kuhakikisha linaishi kwa amani.
Nimeshamuomba. Nimemuomba hataki. Unamsikia lakini?
Samahani mama.
Samahani la?
Naomba niongee. Mimi Brown nimekosea. Nimekosea. Kwa hiyo nilikuwa naomba msamaha kwa mama yangu na kwa mpenzi wangu. Naamini kwamba Brother, nadhani unaelewa. Shida sometimes zinaweza zikakufanya ukafanya maamuzi ambayo ni tofauti. Kwa hiyo mimi nakiri nimefanya maamuzi ambayo ni tofauti. Kama alivyokiri hapa, alivyokiri sawa, nimekosea, ndio hivyo, lakini
Kwanza ulikuwa una shida gani? Yaani hapa nasikia hasira. Ulikuwa una shida gani wewe mpaka kwenda kwa huyo bibi?
Ada unamlipia lakini mama.
Kila kitu anafanya na babake akisikia ile swala sijui itakuwaje ninavyokuambia.
Brown, ilikuwaje kaka? Au ndo makundi ya ubisho?
Unatuzika wazazi wako wakati tuko hai na tunakuhudumia wewe kila kitu. Tunafanya kila kitu kwa ajili yako, tunaacha kila kitu kwa ajili yako. Unaenda kutangaza shida kwa watu. Mwisho wa siku unatudhalilisha namna hii.
Mama, samahani, mimi ukweli wakati namwambia kwamba hizo shida nilimwona ni mtu ambaye anaweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikajikuta kwamba ile kujishusha, I mean kwamba niliteleza. Umeona? Niliteleza nikamwambia kwamba mzazi wangu amefariki, lakini nilimdanganya. Samahani, nimekudanganya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.